Hawezi kushindwa kukuuza wewe, atakuuza. Mimi nafikiria kama hautojali ungehamia nyumbani kwangu tukaishi pamoja.
Nyumbani kwako? Sidhani kama inaweza ikawa rahisi kama unavyofikiria. Na sijui kama unamaanisha unachokiongea, lakini unawezaje kunipenda nikiwa kwenye hali kama hii? Ingali hichi kiumbe sio chako na husiki na chochote. Ndio kwanza tumejuana juzi tu.
So, mimi kwangu sioni kama hilo ni tatizo. Hata kama ingekuwa ndo tumekutana leo. Mimi nimeamua kukupenda, lakini pia nimekupenda kwa hali hiyo uliyokuwa nayo. Kwa sababu nimekuona mara ya kwanza ukiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo kwangu sioni kama ni tatizo. Mimi ninachofikiria ni wewe kuongea na Lina, akikupa ruksa basi uje tuishi nyumbani. Sioni kama ni tatizo wewe kuwa katika hali hiyo.
Ni ngumu sana na sijui kama itawezekana. Sina uhakika na hilo.
Sawa, hata usinijibu sasa. Nafikiri unaweza kuwa na muda ukafikiria, tukaangalia nini cha kufanya. Unaelewa? Vipi yenyewe imebakiza muda gani?
Jamani, nadhani ni miezi miwili tu.
Na naona ni wa kiume huyo. Maana sisi wengine bwana ni watu wa kutabiri, tukiangalia tu tunajua. Kwa hiyo naona kabisa dume limetulia hapa.
Jamani.
Kabe,
Yeah. Yes, baby.
mbona sikuelewi? Kuna shida gani?
No, I'm good. Niko fresh. Poa, poa.
Sikiza nikwambie Kabe, nakujua vizuri sana. Kwa muda ambao nimeishi mimi na wewe nakujua. Una tatizo gani? Mniambie.
Baby, hakuna shida yoyote. As you know, siwezi kukuficha kitu. Kama kungekuwa na changamoto yoyote, ningesha kueleza baby.
Siwezi kukubaliana na wewe. Hauko sawa kabisa. Yaani kuna kitu unawaza sijui ni tatizo gani ambalo unalo. Please mniambie.
Baby, do you trust me?
Yeah.
Niamini. Hakuna chochote kile. Sawa.
Nisikilize vizuri. Mimi nadhani hamna mtu yote anaweza kumwambia matatizo yako zaidi yangu. Kwa hiyo kama kuna kitu kinakukwaza au kuna kitu kinakusumbua au ni mimi nimekukosea, niambie. Unajua nakupenda, please. Sawa.
Karibu. Zuu. Zuu. Samahani, nina mgeni wangu hapo nje. Nilikuwa naomba ukanisubiri mara moja.
Lina, usiku wote huu.
Ndiyo Zuu, na unajua ndio wanaoniweka mjini hapa. Sasa nisipofanya hivyo mimi nitaishije?
Jamani. Sawa.
Sasa hivi tu. Hata sichelewi shoga yangu. Pole. Samahani, nina mgeni wangu hapo nje. Nilikuwa naomba ukanisubiri mara moja. Ndiyo Zuu, na unajua ndo wanaoniweka mjini hapa. Sasa nisipofanya hivyo mimi nitaishi. Sasa hivi tu. Hata sichelewi shoga yangu. Pole.
Lina, mimi nimefanya maamuzi. Nimeona ni bora tu niondoke ili niweze kuacha huru wewe na biashara zako.
Yaani sikutegemea kama utaongea upumbavu kama huo. Yaani wewe kuongea mambo hayo? Ehe, unaenda wapi?
Ninapoenda ni salama kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Ila vitu vinavyoendelea humu ndani sijavipenda kabisa. Kuna muda pia nakuona kabisa hauko huru. Wateja wako wanavyofika, unatakiwa uje uniambie kwamba nisubiri nje. Wakati ungekuwa peke yako, ungekuwa uko huru na chumba chako.
Wewe huoni watu wengine wanatembelea magari, wana hela. Wewe unajua wanafanya kazi gani? Alafu unaambia umechoka. Kwani ukifanya hivyo inaweka alama usoni Zuu? Zuu, unashindwa kujikaza na hiyo hali, watu ndio wanapenda. Yaani tena nyinyi wenye hiyo hali mna masoko makubwa kuliko hata sisi. Nikwambie. Lakini unaniambia unataka kuondoka Zuu kweli? Zuu. Ah.
Lakini usijali Lina, kwa sababu nimekwambia nitakuwa sawa. Na mimi naona nimefanya maamuzi sahihi kabisa.
Zuu, dakika 5 zinakushinda kusubiri nje. Mbona unatokaga tu? Jamani. Kwa leo umeona mimi nakuchosha na kutesa? Mbona marafiki wengine wanakuwa wanaongea mambo kwa pamoja na naelewana? Kwa nini unashindwa kuwa mmoja na mimi? Tukaelewana, tukapanga bwana 1 2 3. Sasa hivi maisha magumu rafiki yangu. Na hiyo hali ulionayo. Nitabaki tu kuwa mtazamaji.
Baby. Baby.
Yes, hello.
Babe, please come. Okay. Lina, huyu hapa ni mpenzi wangu, shemeji yako. Ni mwanaume ambaye ninampenda sana sana sana. Yaani ukizungumzia maisha yangu kwa sasa hivi ni yeye. Anaitwa Kabe. And babe, huyu hapa ni mdogo wangu kipenzi. Nampenda sana. Ila kutokana na mambo yake ya ujinga tu sasa hivi hayuko nyumbani.
Lina. Karibu sana, karibu.
Asante.
Mmefanana sana.
Yeah, ni last born wetu. Nampenda sana na yeye anajua.
Baby. Unajua kuna vitu nilikuwa nafanya. Sasa ngoja tu nikaendelee baadaye.
Tutaongea vizuri baadaye.
Haina shida mpenzi, kwa sababu leo tuko naye hapa nyumbani, haina shida.
Yupo leo?
Yeah, yupo. Si ndio?
Yupo sana tu.
Okay. Okay. Cheka tu. Vipi unamwonaje?
Shemeji handsome. Kwanza ana uwezo wa kukuteleza, yani.
Ah, Lina, kwa umeona weusi tu. Kwa nini hujasema kitu kingine chochote, umesema weusi? Toto, shemeji yako huyo.
Sawa, sitamheshimu kama shemeji yangu lakini.
Yaani nampenda bala.
Wacha. Hongera.
Shemeji yako lakini, maana ushaanza kumsifia.
Mungu awasaidie.
Sikiliza rafiki yangu Kabe. Unajua mimi binafsi sioni sababu ya wewe kunyongeka sana. Yaani muda wote umekuwa ni mtu wa kukosa raha. Matatizo yapo tu kaka. Tena matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Sio kwa sababu daktari amesema huwezi kuzalisha tena, huna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, basi kufanya unyongeke wakati wote unyongeke. Haipendezi bwana. Unajua wakati mwingine tunashindwa kufanya mambo mengine, tunashindwa kujadili vitu vingine. Kweli kaka? Alafu Mungu yupo, yule ni daktari tu, daktari ni binadamu kama sisi. Pengine yeye ameongea vile, lakini usikute mwisho wa siku unakuja unapata mtoto. Sio kama unanielewa. Lakini pia nimeamua tusimame hapa kwa sababu kuna wazo mimi nalifikiria kichwani mwangu. Sasa sijui upande wako utalichukuliaje. Kwa nini tusimtafute Zuu?
Laki. Hivi kwa yale yote ambayo nilimfanyia Zuri, leo hii naweza nikajikomba na kwenda kwake nikapiga goti kumwomba radhi akanielewa. Nilimfedhehesha, nikamkataa mbele ya hadhira na kumkana kabisa kwamba simjui na hakuna chochote kilichopo baina yetu.
Kabe, hebu acha kuwa mnyonge bwana. Unajua sisi ni wanaume, alafu hakuna mkate mgumu mbele ya chai kaka. Zuu ni mwanamke tu na sisi wanaume. Sisi tunashindwa kweli kumfuata Zuu tukakaa naye tukaongea kwa wanaume, akatuelewa. Hebu acha hizo bwana, tumtafute Zuu tukae naye. Tuongee naye. Mimi naamini atatuelewa na kila kitu kitakaa sawa. Kwa sababu sasa huna njia nyingine kaka. Ile ndio njia ya kuigamia wewe. Unafikiri unafanyaje? Lazima upate sehemu ya kupata furaha. Sio kama unanielewa vizuri.
Kweli nimeamini kwenye majuto ndo kwenye mafunzo. Yeyote aliyejifunza kwanza alianza na kukosea, leo lakini najuta.
Usiumie sana. Hebu tuende.
Naona naangalia maharage. Jamani. Mwe mnanipumzisha hata siku moja moja, nimechoka. Mtu gani nisipopumzika?
Habari yako dada?
Salama.
Kwa majina naitwa Kabe Love. Mwenzangu nafikiri ndio Olina.
Eleza shida yako.
Samahani sana dada. Mimi nina shida na dada mmoja namuulizia ambaye ni ana mwili hivi wa wastani, ana shape, mweusi, ana weusi fulani wa jongoo hivi. Ni mjamzito huyu dada, anaitwa Zuri. Sijui unamfahamu?
Huyo mtu unaomtafuta hayupo. Na hapa kashaondoka muda mrefu sana na sijui alipoelekea.
Dada, labda unaweza ukafikiria labda mi mtu wa tofauti, labda mtu mbaya au watu wasiojulikana. Hapana, mi ni mtu tu ambaye ni wa kawaida, yaani na simtafuti kwa lengo baya au nia mbaya. Nina shida naye na shida yangu ni ya msingi sana dada. Tafadhali nipe ushirikiano niweze kujua kama yupo ndani. Naomba tafadhali niitie hata nizungumze naye basi mawili matatu. Nina shida naye sana dada.
Kaka, nimeshakwambia huyo mtu unayemtaka hayupo. Kwa nini unaendelea kujielezea kama uko kituoni bwana? Kwani amekuibia au kuna kitu kakutapeli?
Dada, labda nisizunguke sana. Sawa. Mimi ndio mwenye mzigo wa yule bibie. Yaani ule ujauzito ni wa kwangu mimi. Ule ujauzito wa Zuri ni wa kwangu mimi.
Kwa hiyo baba Kijacho. Mungu wangu, kuna vitu vinachekesha. Haya sawa, katafuta damu yako huko kwingine, lakini hapa hayupo.
Dada, mbona vitu vingine unachukulia masiara wakati mimi niko serious? Yaani nazungumzia vitu ambavyo ni vitu vya msingi alafu wewe unaleta masiara. Yaani lengo langu unipe hata direction basi, kama yupo hapa unielekeze wapi yupo ili nipate kuwasiliana naye.
Jamani, niongelee kitu gani ili unielewe kwamba nasema Zuu sina mawasiliano na sijui alipo? Kamtafute. Karibu tena baba Kijacho. Ila Zuu ana huruma jamani. Kituko gani iko? Eti mimi ndo baba mwenye mimba, Mungu wangu. Hivi dada, huyu shemeji una muda naye gani kwenye mahusiano?
Kivipi?
Nauliza tu nijue. Yaani ninavyoona mimi, huyu mwanaume hakufai katika maisha yako na atakuja akuumize, sio mtu mzuri.
Kwa hiyo unataka na mimi nianze kuishi maisha unaoishi wewe? Yaani umeniona niko na mwanaume mmoja tu nimetulia, unaanza kuniletea mambo mengi. Hujaridhika mimi kuwa na mwanaume mmoja?
Sasa dada, masuala ya mimi kutoka hapa nyumbani yanahusiana nini? Mimi sasa hivi ni mtu mzima, kila mtu na maisha yake. Na mimi nimekuambia hivyo kwa sababu nakupenda. Mimi nikiona kitu kibaya kwa ndugu yangu lazima nikwambie. Unadhani kuna mtu atatoka huko nje kuja kukwambia wewe? Hapana. Ila haya maneno ninayoongea sasa hivi, ipo siku utayakumbuka.